We Malaika, mbona unasinzia? Unaumwa?
Hapana, wala siumwi. Yaani mwenzio nimepambana usiku kucha kujiandaa na interview.
Kwa hiyo unamaanisha hujalala hata kidogo?
Kwa jinsi ajira zilivyokuwa ngumu siku hizi, naanzaje kulala? Imenibidi nitumie muda wangu vizuri kujiandaa ili kesho nifanye vizuri kwenye interview nipate kazi.
Malaika, mbona unapenda kujitesa sana? Yaani chuo ulikuwa unakesha usiku kucha ili uweze kujibu mtihani, na huku mtaani pia unakesha ili kujibu interview. Mambo hayaendi hivyo bwana.
Unamaanisha nini kusema mambo hayaendi hivyo?
Malaika, wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ujiongeze ili uweze kupata kazi kwa urahisi.
Jamani, kujiongeza si ndo kama hivi najiandaa vizuri kwa ajili ya interview.
Malaika, kumbuka sisi ndo kwanza tumemaliza chuo na hatuna uzoefu wote kwenye kazi. Hivi unadhani kuna kampuni itakuajiri kwa kujibu maswala ya interview vizuri na wakati hauna uzoefu wa kazi?
Kwa hiyo wewe umejiandaaje na interview?
Mimi nimehakikisha nimelala vizuri ili asubuhi niamke na sura yangu ikiwa na nuru, na pia nimejiremba na kuhakikisha nanukia vizuri.
Jamani, sasa hayo ndo maandalizi gani? Au umeambiwa tunaenda kugombea umisi huko?
Mwenzio, urembo wangu ndio unaenda kunijibia maswali ya interview. Sasa wewe subiri uone kati yangu mimi na wewe nani atapata kazi.
Jamani, cha usiku. Kwa hiyo hata yale maswali ya interview niliyokutumia hukuyapitia?
Kwa nini nipoteze muda wangu kupitia kitu ambacho hakitanisaidia kwenye hiyo interview?
Mbona unaonekana una uhakika sana na hiyo mbinu yako? Kwani ni nani alikuambia kuwa kwenye interview wanaangalia urembo?
Mimi nina uhakika na hii mbinu kwa sababu mwaka jana dadangu alipata kazi kwa kulala na bosi wake.
Kwa hiyo ndo akakwambia na wewe ulale na bosi ili upate kazi?
Hapana, hajaniambia ila mimi nimejiongeza tu.
Sawa, basi twende tuwahi kwenye interview, maana bado kama dakika 20 interview ianze.
Poa, twende.
Karibu na asante kwa kufika kwenye mahojiano haya. Naamini unafahamu nafasi uliyoomba. Tafadhali, naomba unieleze kwa ufupi kuhusu wewe.
Asante kwa nafasi hii. Jina langu ni Malaika. Nina shahada ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Taifa. Nina uzoefu wa miaka 2 katika masoko na mauzo, nikiwa nimefanya kazi na kampuni mbili zinazojulikana nilipokuwa nafanya mafunzo kwa vitendo. Pia nina ujuzi mzuri wa mawasiliano na uongozi wa timu.
Kwa nini unadhani unafaa kwa hii nafasi?
Nafikiri ninafaa kwa nafasi hii kwa sababu nina uzoefu katika kutengeneza na kutekeleza mikakati ya masoko ambayo imeleta ongezeko la mauzo kwa asilimia 20 katika kazi yangu ya mwisho. Pia nina ujuzi wa kutumia zana za kisasa za masoko kama vile Google Analytics na HubSpot. Nafasi hii inaendana na malengo yangu ya kitaaluma na nina uhakika kuwa italeta matokeo chanya.
Unaweza kunipa mfano wa changamoto uliyokutana nayo kazini na jinsi ulivyoitatua?
Wakati fulani tulikuwa tunazindua bidhaa mpya, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ukosefu wa uelewa wa bidhaa hiyo sokoni. Nilipendekeza tutumie kampeni ya elimu kupitia mitandao ya kijamii na video fupi za kueleza faida za bidhaa hiyo. Kampeni hiyo ilifanikiwa na mauzo yaliongezeka kwa asilimia 15 ndani ya mwezi wa kwanza.
Unajionaje baada ya miaka 5 ukiwa katika kampuni hii?
Baada ya miaka 5, najiona nikifanya kazi katika nafasi ya juu zaidi, nikiongoza timu kubwa na kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa kampuni. Pia ningependa kushiriki katika kubuni mikakati mipya na kuwa sehemu ya maamuzi makubwa ya kampuni.
Je, una swali lolote ungependa kuuliza?
Ndiyo, ningependa kujua zaidi kuhusu utamaduni wa kazi wa kampuni na jinsi mnavyosaidia wafanyakazi kuendeleza ujuzi wao.
Hilo ni swali zuri. Tunajivunia kuwa na mazingira ya kazi yenye ushirikiano na pia tunatoa fursa za mafunzo kwa wafanyakazi wetu mara kwa mara. Je, una swali lingine?
Hapana, sina swali jingine.
Basi naomba usubiri majibu ya interview hapo nje.
Sawa.
Karibu na asante kwa kufika kwenye mahojiano haya. Naamini unafahamu nafasi uliyoomba. Tafadhali, naomba unieleze kwa ufupi kuhusu wewe.
Mimi ni mwanamke mrembo kama unavyoniona, na nadhani nilizaliwa kwa ajili yako. Si unaona tunavyoendana?
Kwa nini unadhani unafaa kwa hii nafasi?
Hebu achana na hayo maswali bwana. Wewe sema unachotaka nikupe na wewe unipe kazi.
We binti, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Acha kujifanya huelewi ninachomaanisha. Wakati wewe ni mtu mzima, najua kabisa unanitaka ila tu unajizima data.
Aha, basi nimekuelewa.
Kwa hiyo kazi nimepata?
Ndiyo, kazi umepata. Ila naomba usubiri kwanza pale nje, nimalize kuwafanyia watu wote interview. Kisha majibu yakitoka nitakuita.
Yaani ukinipa hii kazi na kuahidi utaenjoy sana.
Sawa, nashukuru.
Vipi Chausiku, mbona umewahi kutoka?
Tayari nimeshapata kazi, kwa hiyo nikushauri tu uende nyumbani ukaendelee na mambo yako.
Umepata kazi kivipi Chausiku, mbona unanichanganya?
Kwa kifupi tu ni kwamba mpango wangu umefanikiwa. Nimefika pale nikamtongoza bosi, kisha yeye mwenyewe akasema nimepata kazi bila hata kumuomba.
Jamani, yani pamoja na kukesha kote kule nimekosa hii kazi.
Nilikuambia ujiongeze, lakini hukutaka kunisikia. Nadhani leo utakuwa umejifunza kitu.
Jamani, majibu ya interview yametoka. Hivyo mnatakiwa muingie ofisi inayofuata baada ya ofisi yangu.
Sawa baby, nikitoka kwenye majibu nitakuja ofisini kwako, nina zawadi special kwa ajili yako.
Sawa, karibu.
Naomba nichukue nafasi hii kwa kuwapongeza nyote mliojitokeza kuja kufanya interview. Na wengi wenu mmefanya vizuri kwenye hii interview, ila kuna mmoja ambaye amefanya vizuri kuliko wote, naye si mwingine bali ni Malaika.
Asante.
Haiwezekani, mimi ndio nimefanya vizuri kwenye hii interview kuliko watu wote, na mimi ndio ninastahili hii nafasi ya kazi.
Chausiku, wewe haupo hata kwenye kundi la wale waliofanya vizuri kwenye hii interview, hivyo ni bora ukae kimya.
Siwezi kukaa kimya wakati nadhulumiwa haki yangu. Kwanza wewe umejuaje kuwa sijafanya hii interview na wakati haukuwepo kwenye chumba cha interview?
Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa nafuatilia interview kupitia kamera zilizofungwa kwenye chumba cha interview na nimekuona jinsi ulivyokuwa unamtongoza Mr. Alex ili akupe kazi.